Ashkala hata ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta alamu al-ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asadatul a'izza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Nichukue nafasi hii kwa kuanza kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jukumu letu sote kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na wingi wa neema zake kwetu. Hususan tunamshukuru sana wakati kama huu kutukusanya hapa kwa taufiki yake kubwa na mapenzi yake katika wakati miongoni mwa nyakati mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaziita nafha katika hadithi yake sahihi, inna lirabbikum fi dahrikum la nafahat fata'arabu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafha fala yashqa ba'daha abada, akimaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake makubwa amekupeni katika nyakati za umri wenu nafahat, yani nyakati ambazo nyinyi mnaweza mkazitumia kama fursa itakayoweza kuwaongezea vipato vyenu vya thawabu. Akasema fataaradhu laha, zikimbilieni nafasi hizo, zichukueni, zitumieni. Kwa nini? Anasema faasa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashka ba'daha abada, kwa sababu inawezekana mmoja wenu akabahatika kuzitumia nyakati kama hizo vizuri, ikawa ni sababu ya kuingia katika watu wema na kamwe hatogeuka kuwa mtu mbaya tena. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao, tuwe tunaitumia nafha kama hii na ituhakikishie kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiinuka hapa basi sisi ni katika watu wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapokea kwa kuwa wamekwenda kwake kwa nyoyo zilizosalimika. Tupo mwishoni mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ya mwaka wetu huu 1445 sawa na 2024. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye katika maisha yake alibahatika kupata Ramadhani 9. Ramadhani 9 tu katika miaka 63 aliyoishi, ikiwemo ile 23 ya utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9 tu. Nimeanza kutaja hilo ili na sisi tujipige picha, kila mmoja amebahatika kufunga Ramadhani ngapi mpaka hii ambayo leo tuko katika usiku wa 27. Ramadhani 10, 15, 30, 40, tangu amebaligh mpaka leo amepata bahati ya Ramadhani ngapi? Na kwa nini nimeanza hivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria umri wetu na siku za kuishi hapa. Kisha sikukadiria tu, enda tuuliza siku tukikutana naye, kama bwana mmoja alivyosema, walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy walakin idha mitna bu'ithna wa su'ilna wa nus'alu an kulli shay'in. Sasa lau sisi ingekuwa tunaishi na baadaye tutakufa na baada ya kufa hakuna chochote, Ndio mtu akifa basi lakana almautu rahata kulli hai, ingekuwa kule kufa ndio starehe ya kila kiumbe hai. Ataishi duniani, mambo yakimshinda akajifia, basi kama vile kaenda kulala, kama walivyosema wenye kusema in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya fala yuhlikuna illa daru. Sasa basi tunaishi tu, wakati ukifika tunajifia tu. Lakini huyu anasema hapana, sisi tukifa buithna, utafika wakati tutafufuliwa, kisha wanusalu an kulli shay'in, tutaulizwa kila kitu. Miongoni tutakavyoulizwa sekunde zetu, dakika zetu, saati zetu, siku zetu, mawiki, miezi na maisha yetu yote kwa ujumla, zikiwemo hizi Ramadhani zetu. Mwenyezi Mungu ataenda tuuliza, umepata Ramadhani ngapi? Na kwa vile Ramadhani lengo lake kubwa kama alivyosema mwenyewe, kutiba alaikum siyamu fihi la'allakum tattaqun, mmelazimishwa kufunga ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataenda kutuuliza, Walidi Alhadi Omar Kawambwa, Mwenyezi Mungu, nilikupa mimi Ramadhani kadhaa, hebu tuanze kuzipembua. Lengo la Ramadhani attaqwa la'allakum tattaqun. Unazionaje? Umefikia katika lengo kama hili? Maudhui yangu yatabaki hapo kwamba leo tuko katika usiku wa 27 ili tumalize Ramadhani aliyoturuzuku kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kuwa na sisi katika wacha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na ndio lengo kubwa tufikie katika hilo. Na ndio maana hata anaianza Qur'ani anaeleza tu dhumuni la Qur'ani baada ya suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi. Mbele, hudan lilmuttaqin. Anasema kitabu hiki hakina shaka, kitabu kilichokamilika, kilichokolea, kilichonoga, kilichotimia, lakini lengo lake nini? Hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo amewataja wacha Mungu fi bidayati alquran, mwanzo wa Qur'an. Ala maana kila mmoja ajitahidi akimbilie katika takwa. Kule akasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Kisha inna akramakum inda Allahi atqakum. Sasa mimi nimekuumbeni makabila tofauti, mataifa tofauti, Mbeya tofauti, ili mpate kujuana tu. Unamjua Walidi? Ah, simjui. Walidi Alhadi. Sasa inawezekana wakatoka Walidi Alhadi 100. Ah, yule Walidi Alhadi mdengereko. Ah, kwa hiyo ule udengereko wake ili umtofautishe na wale wa Walidi Manyema. Lakini si kitu kuwa Manyema, Msambaa, Makonde, Mzigua, Muhindi, Mwarabu. Lengo ile hapa, inna akramakum inda Allahi atqakum, mheshimiwa anaheshimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakayekuwa na nafasi nzuri, atqakum, ni mcha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Amesema sana, watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, jitahidini mje na masurufu. Anasema huku mtakuja siku ya Kiyama, njooni na masurufu, lakini inna khaira zadi, bora ya masurufu mema ni takwa. Yaani ukiisoma huko katika Qur'ani hiyo takwa imeguswa mpaka wewe unaona kumbe lengo sawa. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema maneno mengi, Siku moja akasikika tu kafyatuka akasema, innama atkakum ana, innama, mcha Mungu kuliko nyote katika nyinyi ni mimi. Anajisifu. Mtume hakuwa mtu wa kujisifu sifu hata siku moja, hakujisifu, hakujiita bwana, hakujiita, lakini katika ucha Mungu alisema mimi ndo mcha Mungu. Maana yake nini? Na wewe upate kujisema siku moja, jitambue, umo katika kundi la wacha Mungu au humumo. Naweza kusema ndani ya nafsi, mimi kadha kadha, mimi mwalimu, mimi daktari, mimi nani, mimi baba watoto wanne, mimi hivi, mimi mfanya biashara, lakini na mimi mcha Mungu. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa. Kwa hiyo tumejipembua katika sifa hiyo, tumo sasa. Kabla ya kujiangalia na kutokujiangalia, Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake kwetu sisi katuletea vitu vingi ikiwemo Ramadhani ili itufikishe katika lengo kuu, wama huwa attaqwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Haya, leo tuna usiku wa 27 ndio tunauita usiku wa Lailatul Qadr, na Mwenyezi Mungu ajalie hivyo. Lakini lengo kuu tumelipata. Mimi mada yangu itaishia katika kuelezea baadhi ya alama ambazo mtu akiziona kazichuma katika Ramadhani ya mwaka huu ajue huyu yumo. La bado hajajichuma, hizi siku tatu nne zilizobaki fursa bado ipo, asione keshachelewa, kwa sababu Al-Imam Ibn Taymiyyah maneno yake ni haya, anasema al-ibratu fi kamali an-nihayati wala fi nuqsan al-bidayat. Mambo yanazingatiwa hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyakamilisha huku mwisho mwisho, sio katika yale mapungufu yaliyokwishatangulia. Ala maana yake ni kwamba hata kama mwanzo tulianza na kungwao nyingi katika Ramadhani, au tulikuwa tumefunga lakini funga zetu zina makando kando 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 kidogo, kuna vidonda vidonda, nyufa nyufa. Hizi siku nne hizi zina uwezo wa kuziba zile, hususan ukisikia kipengele kama hichi mtu anakizungumzia, ukijiweka vizuri hapa, basi al-ibra huku unazingatiwa kwamba umemaliza vizuri. Na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa na dua yake siku zote akiomba akisema, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira yaumi yauma alqaka. Ya Rabb, ee Mola wangu mtukufu, na kuomba jalia bora ya umri wangu wote mwisho. Ukusitizame huku mwanzo nilianzaje anzaje huku, nilikuwa na ngwara nyingi, kuna mitama mitama huku, lakini mwisho huko naomba utengeneze mwisho wangu uwe mzuri. Anaomba husnul khatima. Wa khaira amali, na bora ya matendo yangu, saumu zangu, funga zangu, ibadati zangu nyinginezo, ikiwemo sadaka kadha wa kadha wa kadha. Basi itizame kila ibada yangu mwisho, ikiwemo hata saumu yetu, tuna siku kadhaa. Basi Mtume akiiomba sallallahu alaihi wasallam huku mwisho mwisho iwe safi. Ikikamilika vizuri huku, basi zile kungwao kama nilivyosema za mwanzo huko nazo zinafanyaje? Zinazibika zibika. Akasema wa khaira amali yauma alqaka wa khaira yaumi yauma alqaka, nafanya bora ya siku zangu ni ile siku nitakayokutana na wewe ya Rabbi, iwe ni siku bora. Nimeishi siku kadhaa chungu mzima duniani na barzakh, lakini zote usizame sana, nitengenezee ile siku nikikutana na wewe nije vyema. Nasi Mwenyezi Mungu tunamuomba hayo hayo, atujalie bora ya umri wetu mwisho, lakini bora ya matendo yetu misho yake, na bora ya siku zetu atakazotujalia, basi ile siku tutakayokutana na yeye. Tizama mambo haya manne umeyapata, ndio yanaitwa takwa.
Aliulizwa Imam Ali karramallahu wajhahu, ma huwa taqwa? Hiyo iliyosema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmelazimishwa kufunga nyinyi ili mpewe wacha Mungu. Wakamuuliza Sayyidina Ali, ucha Mungu ni nini? Tutajuaje kama si tumo au hatumo? Au ndo ile msafara wa mamba na kenge wamo? Akasema takwa mambo manne. Na wewe yatizame haya katika swaumu ya mwaka huu. Swaumu imekufikisha pale au la? Kama haijakufikisha, haraka jipange urudi pale. La, umefika vizuri, Mwenyezi Mungu atujalie sote tumefika, tuiongeze, tukamate ile tu. Na hiyo ndo maana ya ukamataji, ndo maana yake utasikia maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in walikuwa wakiipokea Ramadhani miezi 6 na wakiisindikiza miezi 6. Maana yake nini? Kutokana na takwa walioichuma ndani ya Ramadhani, basi miezi 6 ijayo yote wanaishi kama walivyokuishi ndani ya Ramadhani. Maanake hawakuwa na tofauti ya kimaisha kabla na baada ya Ramadhani. Ndio maana kupokea miezi 6 kuisindikiza, na sisi ndio tunatarajiwa tuwe hivyo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema kutiba alaikum siyam, hakusema kutiba alaikum sauma. Hichi ni Kiarabu. Kutiba alaikum siyam, sio kutiba alaikum, kwa sababu saum unaweza kuwa unakula. Saum ni kitu kidogo sana. Ile aliyosema Mama Maryam, Mwenyezi Mungu akamwambia wahuzi ilaiki bijidhi nakhlati tusaqitu alaika rutaban janiya fa imma taraina min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Lakini kule aliambiwa kule wakuli washrabi wakarri aina, tikisa kigogo kitaanguka tende zile, kunywa maji yako hapo chini, na ukitoka huko nje ukikutana na mtu vipi, mwambia inni nadhartu lirrahmani sawma, kala kanywa. Maana yake nini? Saumu ni kitambo kidogo tu. Ndio maana Mungu akusema kutiba alaikum as-sawm, kwa sababu ni kitambo kidogo. Na hii watu wengi ndio wameelewa, wao wanaishi kisomsomu ndani ya Ramadhani tu, baada ya Ramadhani wako katika maisha yao kawaida. La, Ramadhani iwe ni msimu kama vile kambi inakutoa unakwenda katika siyam, yani katika maisha ya takwa mpaka unakutana na Ramadhani nyingine. Na ndio maana mashekhe akina Sheikh Isa anakuambia Ramadhani ni kambi, ni unajifua kwenda kukutana na mechi ngumu huko mbele. Kwa hiyo mambo manne haya tumepata. Imam Ali akasema cha kwanza katika takwa alkhawfu minal jalili, alkhawfu minal jalili. Tulia hapo, kumuogopa Mwenyezi Mungu. Yaani Ramadhani ya mwaka huu ikusaidie upate tokeo la kwamba unamuogopa Allah. Mifano michache tu, uwe na shiar, yani mwili wako uwe kama alivyotaja Mwenyezi Mungu katika Qur'an, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minun, waumini wa kweli wenye takwa, alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao pindi anapotajwa Mwenyezi Mungu wajilat qulubuhum, huogopa nyoyo zao, huhisi kitu. Neno tu Allah Allah likusisimue. Yaani kuna tofauti ya kusikia Walidi Allah. Ukiona hicho kitu hujapata, ujue Ramadhani ya mwaka huu haijakufikisha pale. Mfano mdogo, tumekaa hivi, unafanya mambo yako, saa nyingine unacheza draft au uko kwenye kompyuta, kisha mtoto akwambia nyoka wewe, unafanyaje miguu yako? Lazima upandishe miguu ujue.
Ile ndio wajal, wajilat qulubuhum. Na mfano wangu mara nyingi wanatoa, wengi tumesoma sisi mashule. Kipindi kile cha primary tunakuwa watoto wadogo, tunakuwa na utukutu utukutu fulani hivi. Ukapita muda baina ya kipindi na kipindi, mwalimu anakuwa hayupo, tunabaki sisi wenyewe tunaongea. Huyu mwingine anazungumza habari za mpira, jana Simba amefungwa, Yanga kafungwa, alafu uongo mtupu, wote wajinga tu, mmefungwa wote jana. Huyu huku mwingine anasema kitu gani sijui nini. Waliokwenda sinema jana wanazungumza habari za sinema, Mithun Chakraborty. Kisha anakuja mtoto mmoja mtukutu sasa, mwalimu huyo. Ile hali mnaionaje? Ile ndo wajali. Na sometimes wanamtafuta, kuna mwalimu mmoja mkali mnoko pale shule nzima anajulikana wote, anahitaji jina lake tu, wasemi mwalimu Mwakatobe wafunguni, ataingia ile ndo wajal. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulub. Saumu ya mwaka huu ikufikishe pale ukiwa umefunga, alafu kuanzia hapa umechuma kitu hicho, basi Allahu akbar, Allahu akbar. Nani wewe? Allah. Yani neno hili linakuharibia mipango yako yote. Kama ulikuwa unakwenda huku, linakufanyia rotation uende huko linapotoka. Ukiona umekichuma kitu hicho, ujue somo ya mwaka huu imelipa. Lakini umefunga na zinapigwa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, wewe unafanya mambo yako tu. Kama uko barabarani una drive unaelekea huko ulikopanga, usiende kuitafuta kwa Mungu. Somo ya mwaka huu imekukosa. Hilo la kwanza ndio alkhawfu min aljalil. Mifano iko mingi, lakini muda hatuna. Lazima ikutie wajal kama ile uliohisi uliotajiwa nyoka au ulivyotajiwa yule mwalimu mkali huko. Tukitoka hapa katika Ramadhani, siku tatu zimebaki nne hizi, tunaenda kukumbana na adhana nyingi sana huko. Na Dar es Salaam sasa hivi tajiri wa misikiti, huku chuma kinaadhini, huku anapiga rasti, huku anapiga hijazi, koba huku kachafuka. Yani wewe utafute tu, yani usende pengine, uende unapoelekea inaposokea ile sauti. Ramadhani mwako ikufikisha hapo, lakini umeendelea mwenyewe, unaendelea na kuuza na kununua bado. Mmoja katika wanachuoni anasema kila amali ina athari yake. Ikiwa hujaipata hapa hiyo athari na faida yake duniani, na ukienda kwa Mungu, Sheikh Hamisi usitafute. Cha pili, wal amalu bitanzili, na kuishi na maisha sasa ya kuacha mazoea, kuishi ovyo ovyo, kuishi kwa mujibu wa kanuni na mipango na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hicho cha pili. Hata kama umeamka asubuhi, nizungumze lugha mjini tu, umeamka una michongo yako umepanga, una ahadi zako, kabla ya kuziendea unamtizama Mungu katika mipango yako ile, kasimamia wapi, juu ya uhalali au haramu. Ndio al-amalu bitanzili. Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo lile ulioamka nalo leo, analitaka. Ikiwa analitaka unaliendea, halitaki unaliacha. Ujue wewe somo imekulipa. Na uzuri mambo yako mazuri, mashaikh wametueleza kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata juzi Sheikh Isa amezindua kitabu chake cha Arbaina Nawawi cha Kiswahili. Kule Mtume anasema hivi katika kitabu hicho, innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatin la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman waqa'a fi shubahati waqa'a fil harami karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'a fihi. Anasema uzuri wa dini yetu ya Kiislamu, kila kitu kipo wazi. Halali inajulikana, haramu inajulikana. Mpaka leo hakuna mtu ajui halali nini haramu. Na uzuri hata Mwenyezi Mungu alivyotutengeneza sisi katika nafsi, ametupa kitu kinapima mambo juu ya uhalali wake na uharamu wake. Wa nafsin wa ma sawaha, wa nafsin wa na hapa nafsi na pia nafsi na yule aliyoitengeneza nafsi ambaye faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifundisha nafsi kabla ya kitabu, kabla ya kuja mtume.
Ubaya wa jambo na wema wa jambo. Nafsi yako ina kipimo. Kabla ya kusema nafsi nakuambia sema, na kabla ya kusema nafsi nakusuza, wewe sema tu umetaka, lakini jambo sio zuri. Kila mmoja ana kipimo hicho. Bwana mmoja alimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anashindwa kumuuliza, kakaa anahenga henga. Mtume akajua huyu ana jambo anataka kuniuliza, lakini anaona haya. Unajua watu tumeumbwa hivyo. Kuna mtu mwingine yeye anapenda kusema mbele za watu, mwingine ukimwekea watu wawili tu maneno yana mwisho, anazungumza ndani kwa ndani. Lakini kama Walidi hivi, kila mkijaa ndo unaweza kusema sana, akiwa mmoja anasahau. Mungu anaumba hivyo. Akamgundua huyu anataka kuniuliza kitu huyu, lakini anaona haya. Akamwambia, jita tasalu anil birr, wewe nimekugundua kuna jambo unataka kuniuliza, unataka kujua jema ni baya kitu gani? Akaambia usio na wasiwasi, albirru matma'anna alaika nafsu, jambo jema ni lile ambalo ukitaka kulifanya au kulisema nafsi yako inakuwa na utuvu, huogopi mtu. Lakini wal ithmu ma haka fi sadrika, dhambi ni kile kitu ambacho kabla hujakisema au hujakifanya kina mkereketo katika nafsi. Lakini wakarihta ayatali alaika nasu, na ukaogopa watu wasikuone unasema au unafanya jambo kama lile. Ukiona kuna kitu unafanya kwa kujificha ficha, ujue dhambi hiyo. Mwenyewe una hela zako nani, lakini ufanye hicho kitu isipokuwa uangalie nyuma kwa nani, ama ndio ujue unaenda kuharibu. Sasa swaumu ya mwaka huu ikufikishe katika kujua huku unapotaka kwenda, Mungu anataka au hataki. Ukiona umemaliza kufunga kisha wewe chelea, huna cha kuangalia nini, ujue saumu hapa hukuipata na kwa Mungu haipo, haijafika. Cha tatu, walqanaatu bilqalili, hapo pagumu napo. Walqanaatu pagumu hapo, ya subhanallah, watu wengi tunakwama hapo. Manake kukinai na kutosheka na kuridhika na halali yako japokuwa ni chache. Mtu kakupa, bwana, simu yangu hii nenda kaniuzie, kaiuze simu hii shilingi 50,000, niletee 40, 10 yako. Ukaenda kufanya hivyo, ukamuuzia, kisha ukampelekea 40 zake, 10 yako, ukaridhika. Na ukiona una hilo, saumu ya mwaka huu imekufikisha hapo, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini umeenda kuiuza 50,000 kisha ukampelekea yeye 10 na maneno kwamba bwana da, bwana kuna vibaka huku, yani nimeuza tu watu wamechukua hela yote, hivyo hii 10 yenyewe pia tugawane mimi na wewe. Ujue saumu hii hujaipata. Na kwa sababu hapo unafanya kazi, mshahara wako ni kiasi kadhaa, ukawa umeridhika nao huo huo, huna mipango mengine ya kuongeza. Naye ndugu yangu hapa Sheikh Hamisi, mshahara mambo ya mpira bei gani? 200,000 kwa siku. Ukatosheka na hiyo hiyo kuliko ile milioni 1 ya kumwambia mtu offside wakati yupo katika onside. Yani tukiongea kwa mifano hivi tunaelewana vizuri. Walqanaatu bilqalil, ukiona unatosheka na kichache cha halali yako, saumu hii imekufikisha hapo, au tunachotakiwa hii saumu ikufikishe hapo, ujue saumu umeipata. La, haijakufikisha hapo, bwana bwana bwana, usingojee kuikuta kwa Mungu. Na mifano mingine mingi, maana yake inakupelekea usile riba, usile rushwa, usiwe dhalimu, usiwe tapeli, usiwe chochote. Yani upate ile halali yako. Jiwekee mipango yako, itakachokupatia kwa halali ndio hicho hicho, usilete vitu vingine. Mwenyezi Mungu akufikisha hapo. Na la mwisho, walistidadu liyaumi rahil, kuonekana sasa baada ya somo hii upo katika maandalizi ya kufa. Haina maana ujiue, lakini uwe unajua katika nafsi yako iko siku nitakufa. Kwa hiyo unaishi kwa nini? Kwa tahadhari na kujiandaa. Kama vile ukitaka kusafiri, unasafiri kesho kutwa, lakini kuanzia leo tunakuona unatafuta pasipoti yako iko wapi, Sijui visa card yako iko wapi, nguo wapi, yani ili mradi uwe safi safi kwamba one day mimi nitaondoka. Na huku vile vile uonekane unaishi duniani kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuni fi dunia kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi hapa duniani kama mgeni vile, huna kujishaua mwenyewe, unaishi kama mgeni au mkata njia, kwamba unajua kabisa iko siku nitakufa, lakini lini hujui. Maana yake utaishi kwa namna anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema, maneno ni mengi, na najua leo ni siku ambayo ina harakati na mipango mingi sana. Mwenyezi Mungu atufikishe katika lile kundi ambalo tunayasikia maneno na tukafuata yaliokuwa mema, ili iwe ni sababu ya kurudi kwake hali ya kuwa ni wenye kusalimika nyoyo zetu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum.